Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Karibuni katika kipindi chetu cha hadithi ya siku. An ummi almu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wama fiha. Hadithi hii sahihi kaisimulia Imam Muslim katika lafdhi yake, na ni hadithi ambayo mmoja miongoni mwa thawabu kubwa zenye kufaa kukimbiliwa ni zilizoelezwa katika hadithi hii. Mama yetu Aisha anaisimulia, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rakaa mbili za alfajiri, rakaa mbili zile ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Alfuqaha wanatuambia hizi rakaa mbili hizi sio zile za faradhi, rakaa mbili za sala alfajri fardhan, bali rakaa mbili hizi ni zile rakaa mbili za sunna za kabla salati alfajri ya faradhi. Kama utapewa dunia, na dunia unajua namna kilichobebwa ndani ya dunia. Dunia ina kila khairati za dunia. Tuchukue tu zile dhahabu ambazo watu wanagombania. Kuna nchi mpaka leo zina vita kwa sababu ya dhahabu tu na madini. Hakusimami kitu, watu wanapigana kucha kutwa, wanazipigania mali zile na madini yale. Tukupe nchi moja tu katika nchi za Afrika yenye madini hayo, wewe utakuwa ni bilionea wa mabilionea au trilionea ambaye atakuwa hakuna miongoni mwa watu watakaokuwa na sifa za utajiri kama wewe. Ni kitu kidogo tu katika vitu vya dunia. Sikwambii dunia nzima imebeba nini. Aliye na madini haya huyu, huyu hana, aliye na kheri hizi huyu hana. Dunia na vilivyomo ndani yake, hivyo vya nchi kavu tu. Sikwambii zile lulu za baharini, sikwambii zile khairat zinazopatikana katika mafuta yanayopita katika bahari. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia dunia ina kheri nyingi. Sasa kumbe mazuri yote hayo, mali yote hizo, faida zote hizo, fadhila zote hizo zinapitwa na rakaa mbili za sunna. Unapoamka baada ya kusikia as-salatu khairun minan naum, wewe ukaacha kusema an-naumu khairun minas sala, ukajikukuta ukaondoka zako, ukatia udhu, ukakoga vizuri, ukaelekea msikitini, au ukaanza kuswali rakaa mbili za kablia, kisha ukaenda kuzisali zile za faradhi. Ukifanya vile, malipo yake inashinda kama tungekugaia dunia na vilivyomo ndani yake. Rakaa mbili za alfajiri. Wa kana sallallahu alayhi wasallam la yatrukuhuma sawaan kana fi safar au fi alhadar. Mtume alikuwa haachi kabisa. Kuna sunna ambazo Mtume alikuwa akilazimiana nazo kama vile kivuli na mwenye kivuli, haziachi sunna hizo. Miongoni mwa hizo ni rakaa mbili kabla ya rakaa mbili za faradhi katika wakati wa alfajiri. Unapokwenda ni wakati mzito kwa hakika, ni wakati mgumu kwa hakika, wakati ule usingizi ndio umekolea, lakini Mwenyezi Mungu akajalia miongoni mwa watu haswa ukawa wewe. Wanaambiwa bashiril mashaina fi dhulami ila almasajidi binurin tam au binuri tam yaum alqiyama, wapeni bishara wale wenye kwenda usiku wa kiza Misikitini kwa ajili ya sala, kwamba kuna nuru inayosubiri kesho siku ya Kiyama. Ukaondoka zako kwa ajili ya kwenda kufuata fadhila zinazopatikana katika rakaa hizi. Usinyimwe uzuri huu, usikose fadhila hizi, usikimbiwe na kheri hizi na wewe uwe miongoni mwa wale ambao wamechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kupata rakaa mbili zilizokuwa bora hata kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kudumisha